Wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje, kwa njia yake aliyonielekea. Dhiraa 1,000 akanivusha maji yakafika mpaka viunoni. Kisha akapima dhiraa 1,000 yakawa mto nisiyoweza kuvuka, maana maji yamezidi maji ya kuogelea, mto usiovukika. Akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikisha kurudi, tazama, kando gani unamjua Mungu? Ni kiwango gani unamjua Mungu? Okay? Twende polepole, maana nataka kila mmoja elewe, na nitatumia mifano ili iwe rahisi wewe kukuliwa ule wokovu. Kuna watu husikia neno, mtu alikuwa anafanya vitu fulani fulani fulani, lakini baada ya kusikia neno anaacha mambo yale. Hata akisikia mahali kunatajwa jina la Mungu anaenda pale, yaani kumeanza kukuwa na mabadiliko katika maisha yake. Yale ni maji ambayo yalifika kwa viwiko. Baada ya pale mtu huwa, hayo ni maji ambayo yalifika magotini. Na katika hatua hii ya wokovu, katika kiwango hichi cha wokovu ni hatari sana kanisani, maana wengi sana wanaishi katika kiwango hicho. Kwa mfano, uje uniambie pale ni kama shamba ambalo limelimwa. Shamba ilikuwa haijalimwa muda mrefu, sasa imelimwa. Hiyo shamba ije itoe itoke na itoe mahindi mengine mengi, lazima ife. Ikishakufa pale ndani, inatoa ile ngozi ya zamani. Ikishatoa ile ngozi ya zamani, mizizi iende chini, alafu nayo ichipuke. Hiyo ndio mabadiliko. Walikuwa bado wanaishi katika kiwango kile cha ni kama kuokoka, ni kama ndio wamemjua Mungu sasa. Hakukuwa na yani progress, hakukuwa na mabadiliko ndani yao. Sasa inafikia sehemu watu wengi sana wanaishi pale. Kuna watu waliokoka na wakabatizwa, lakini mpaka sasa unavyoomba ni kama venye ulikuwa umeokoka. Unavyomjua Mungu ni sawa na yule mtu ambaye ameokoka leo. Ni kwa sababu gani? Halo, ninyoshee mkono wako wa kulia juu. Kama unalala nyosha juu kabisa kama unalala. Ah, pastor, watu wanalala karibu wote. So wakati unabatizwa, unaendelea kufunzwa, unafunzwa, unafunzwa, mwishowe kuna maji yaliyopimwa yakawa ni mto mkubwa sana, ambapo anasema hangeweza kupita, labda aogelee. Ni pale unapojazwa na Roho Mtakatifu. Unapojazwa na Roho Mtakatifu, watu wanaweza shindwa kukuelewa. Unapojazwa na Roho Mtakatifu, unaanza kunena kwa ndimi. Sasa watu wengi huwa twaishi pale kwa kubatizwa kwa maji, lakini kubatizwa na Roho Mtakatifu inahitaji kufuata kwa zaidi sana, inahitaji umtafute Mungu zaidi sana, maana ili Roho Mtakatifu aje kwako lazima uwe ume empty, uko empty mbele za Mungu. Unakubali kwamba sijui chochote kukuhusu wewe Mungu, una kiu na Mungu, nifunze zaidi ili nikujue zaidi. Wamtafuta Mungu sana. Hiyo ndio kiwango ambacho maji yalifika yakawa ni makubwa hata hawezi kuogelea. Nao kuna mama Msamaria alikaa na Yesu kwa muda mfupi sana, lakini akaenda akaleta kijiji kizima. Wewe umekaa na Mungu muda gani? Na ni kipi umefanya katika kingdom ya Mungu ambayo unaweza sema Nimefanya hii kwa nyumba ya Mungu tangia uokoke. Mama Msamaria alikaa muda mfupi na akamjua Mungu, akajua Yesu si kawaida, si mwanadamu tu wa kawaida. Akaenda akaleta kijiji nzima, njooni muone ambaye ameniambia mambo yangu. Na tutasoma katika Mark, tutasoma Mark chapter 2 verse 1. Mark chapter 2 verse 1 inasemaje? Akaingia Kapernaum tena baada ya siku kadhaa. Baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, walitoboa dari pale alipokuwapo na wakaisha kuivunja, wakaliteremsha doro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Watu walileta mtu, kitu ambacho kinafanya tusikue. Number one, excuses. Hawa watu walikuwa na sababu nyingi sana ya kutomfikisha huyu mtu kwa Yesu. Sababu ya kwanza, waliona ni mtu ambaye amepooza na tukimpeleka kwa Yesu atapona. Hawakusema mbona familia yao ingekuwa hapa tungewasaidia kumpeleka, lakini walisema huyu tukimfikisha kwa Yesu hawezi rudi alivyoenda, ataponywa. Sababu ya pili, wanapotembea wakaamua, sasa baya, twende twende. Wanapofika pale mlangoni wanapata pamejaa, hakuna mahali pa kupitia. Ni sababu nzuri sana ya kutomfikisha huyo mtu kwa Yesu, maana tungetamani sana tukusaidie, lakini sasa hakuna mahali pa kupitia. Visababu inaweza kukufanya usisonge hatua nyingine. Lakini hawa watu walikuwa determined, wakasema huyu lazima afike kwa Yesu, ni lazima kivyo vyote vile afike kwa Yesu. Watu wakaleta mtu kwa Yesu, watu wakaleta mtu na wakaamua, hapana, hii tutampitishia hapa juu, tutatoboa roofing alafu tumpitishie juu ya roofing, bora afike kwa Yesu. Imagine hii excuse. Huyo naye angesema hapana, mimi hapo mahali mnanipeleka mtaniangusha. Sasa mimi nimezoea hivi, acheni tu, acheni tu, mnaweza niangusha. Excuse. Nao hao wakasema hapana, lazima tumfikishe huyu. Wakamweka, wakamteremsha polepole mpaka mahali Yesu alikuwa. Kitu ambacho Yesu alimwambia, it's so unfair, unfair, unfair. He told him, dhambi zako zimesamehewa. Yaani sisi Mungu tumeishi na wewe muda hiyo yote, hujawahi tufanyia. Huyu tu amekuja leo unamwambia, unamfanyia. Excuse. Mungu wewe siku zote mimi nimekufuata, siku zote nimefanya hivi.
Haujawahi kunifanyia mimi, inakuwaje wewe umemfanyia? I want to give you 10 ways to get closer to God. 10 ways to get closer to God. So, number one, number one is very important because without number one, the others will not make sense. Number one, prayer. One way to get, njia moja ya kusonga karibu sana na Mungu ni maombi. Now, watu wanaweza omba ukakosa kupokea, ni kwa sababu uliomba vibaya. Yesu katika Matthew chapter 6 verse 6, ile verse tulisoma asubuhi, 6 verse 6, Matthew chapter 6 verse 6, Matthew chapter 6 verse 6 inasemaje? Matthew chapter 6 verse 6 inasema, "But when you pray, go to your room, close the door and pray to your Father who is unseen, and your Father who sees that what you do in private will reward you." Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Hii verse inatoa siri nyingi sana katika unapoomba, unaweza omba maombi yako yakajibiwa. Siri namba moja anasema wewe usalipo, si utakavyosali. Utakavyosali ni one day uta bila maombi. You can only communicate to God through prayers. Now usalipo, ingia chumbani kwako, chumbani chako cha ndani ni mahali ambapo unapiga magoti kila siku. Yale masaa ambayo umetenga, nitakuwa naomba masaa haya. Hayo masaa ambayo umetenga na mahali ambapo uwapiga magoti kila siku kuomba, hicho ndicho chumba chako cha ndani. Na unaposali, anasema ukisha kufunga mlango, kila kitu ambacho kiko hapa ndani kilipita mlango. Kila kitu ambacho kiko duniani kilipita mlango. Magonjwa yanapoingia kwako yana mlango. Unaporuhusu kiburi ndani yako ilipita mlango. Wewe kuingia hapa duniani ulipita mlango. Biblia inahubiria, inaongelea mengi sana kuhusu malango. So sitaongelea juu ya malango, nitaongelea juu ya shut the thoughts. Wakati unaenda kuomba, kunakuja mawazo mengine yanakuzuia kuconcentrate na Mungu. Sasa hayo mawazo ndio una shut, unayaondoa, inabaki una meditate na Mungu, imebaki wewe na Mwenyezi Mungu. Baada ya pale, omba kwa Mungu wako aliye sirini. Hajasema omba kwa Yesu, kwa mwanangu. Yesu mwenyewe ndiye anasema omba kwa Mungu wako aliye sirini. You pray, unaomba kwa Mungu kupitia Yesu. Yesu ndiye njia. So unamtumia Yesu kama njia ya kumfikia Mungu, na kwa ile njia ya Yesu unahitaji usaidizi wa Roho Mtakatifu. So unapoomba kwa Mungu, omba kupitia Yesu na usaidizi wa Roho Mtakatifu, na maombi yako yatajibiwa. Number two is Bible study.
Bible study. Hii Bible study, wakati unasoma neno la Mungu, inakusaidia kuwa karibu na Mungu. Hatusomi neno la Mungu kuelewa Biblia. Tunasoma neno la Mungu kujua the will of God, mapenzi ya Mungu kwetu, anataka yawe vipi. Kama hausomi Biblia, ni vipi Mungu anaweza communicate na wewe? Njia pekee ya Mungu kucommunicate na wewe ni kupitia neno. When you do a Bible study, unaweza ingia kwa group yoyote, iwe ni mtaani ama hapa hapa kanisani, kwa sababu ya Bible study. Number two, worship. Worship inaweza pia ni njia nyingine ambayo inaweza kukusaidia wewe kusonga karibu na Mungu. Wakati una worship, una attract uwepo wa Mungu. Number four, fasting. Fasting inaonyesha your commitment to God. Now, when you fast, fasting haimaanishi nimekosa chakula asubuhi na lunch, lakini reason ya kufast. So wakati una fast, kwanza ile reason yako ya kufast unamwambia Mungu. So fasting also inakusaidia kukua karibu na Mungu. Naenda mbio mbio. Service. Number six, number five, service. Serving God, serving others inaweza kukuleta karibu na Mungu. So you can come in, maybe in the village, unaweza kutafuta kitu ambacho utafanya kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Serving others, serving God itakuleta karibu na Mwenyezi Mungu. We get that in John. Fasting we get in Acts chapter 13, Matendo ya Mitume 13:3. Labda tusome hiyo Matendo ya Mitume 3. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Basi watu hao wakisha, chapter 3, ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Basi watu hao wakisha kupelekwa na Roho Mtakatifu na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Now, hii ni kanisa ambayo ilifika mahali ikakosa, what should we do next? Wanajiuliza tutafanya nini tena? Walikuwa walifunga, nia yao ilikuwa kutafuta mwele. Right time ya kufast, umwambie Mungu, show me the way, show me the way to go. Kanisa ilifunga ili ionyeshwe njia, next step ya kufanya next. So another one, silence. Tunaipata katika Psalms chapter 50 verse 7. Silence. Sema listen and I will speak. Silence inakusaidia kusikia Mungu, sauti ya Mungu anavyokuongelesha. Being silent for a moment, meditating to God's word inaweza kukusaidia kukuleta karibu na Mungu, maana itakusaidia kuisikia sauti ya Mungu. So tunaipata hiyo katika Psalms 50 verse 7. Another one, giving. Giving is another way of getting close to God. Giving, you can give your time. Giving, giving, giving. Unajua kuwa iko ile kikapu ya sadaka, kikapu ya sadaka. Nitaongea kidogo tu kuhusu giving. So you are told giving Generously. Iwe ni muda umejitoa kwa ajili ya Mungu. You are giving generously, unaifanya joyfully. So mimi nitatoa generously, okay? Kuja nirushe generously. Nikikupa hivi, am I giving you generously? Surely. Kweli nimetoa na roho moja, lakini hivi Ruto akija hapa sasa hivi unataka kumpa hata kama ni 50, utaiweka vizuri, lakini sasa ndio Mungu wetu amezoeana, utaiweka at least, lakini hivi toeni, umetosha kwa dustbin, na tunatarajia Mungu atubariki at least si ndogo mbele ya Mungu, as long as umepeana at least. Giving generously. Okay? Ya mwisho, thanksgiving. Watu wengi huenda kwa Mungu, Mungu nipe, Mungu nipe, Mungu nipe. Ungejua siri ya kushukuru. Roho isiyo na shukurani ina manung'uniko, na asiyetoa shukurani ana kiburi. Mbona nitoe na ni mimi? Roho isiyo na shukurani, roho isiyo na shukurani ina manung'uniko. Mbona ni kidogo? Hata si angeniongeza, hata si angefanya hivi, ningekuwa hivi basi ningetoa. Lakini sasa kama yule aliambia Mungu, ukinipa 1000, Mungu nakutolea fungu yako ya 10. Sasa akapata 900. Akasema, oh, Mungu kumbe umechukua yako, eh? Mungu umejichukulia yako tayari. Wewe ni mjanja. No, give generously. Ya Mungu acha iwe ya Mungu. Haleluya. Hiyo itakusaidia. Number one, prayer. Number two, Bible study. Number three, worship ambayo tunaipata katika John 23. Number four, fasting ambayo tunaipata kwa Acts, Matendo ya Mitume 3. Then service tunaipata kwa John chapter 12 verse 26. Then fellowship, 2 Corinthians verse 6 verse 1. Silence, Psalms chapter 50 verse 7. Number 8, confession. Then thanksgiving. Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, asante Bwana kwa siku ya leo. Bwana, umenitumia kama chombo, umenena na mioyo ya watu wako. Unatamani Bwana wakuwe kiroho, wasiwe tu mahali walikuwa miaka zote. Bwana, unatamani watu wako wanapokuwa kiroho. Ninaombea kila mmoja aliye na nia ya kukua kiroho, usikubali akatoka alivyoingia. Natamani sana Bwana, iwapo kila mmoja atakuja mbele zako na kukua kila mara, itakuwa ni shangwe kubwa sana mbinguni wakati watu wataacha.